Yes, karibu sana mtazamaji wa VOT Media, tukiwa tunauanza mwaka 2024, 2024, 2024, 2024.
Yeah. Mimi naita
Watu wa 2024.
yeah, yani 20 ya kuforce, au sio bwana? Yeah, kama 2023 mipango yako haikwenda sawa bwana, 2024 hapa tuna force mpaka kila kitu kieleweke, au sio?
Yeah. Yes, bana, mpaka kila kitu kieleweke ndivyo anavyosema Allen Sniper. Karibu sana kwenye VOT ENT ya VOT Media.
Yeah man.
Tupo tumetulia hapa, tupo na mtoto wa Mwanza, H Baba.
Yeah.
Mwanetu pia ametubariki wimbo mpya mwaka huu. Mwaka umeanza vizuri by the way kwa upande wa H Baba, lakini sio kwa H Baba tu, hata sisi pia kwa sababu tupo naye hapa ndani, au sio?
Yeah, of course.
Tutazungumza mengi kuhusiana na kazi yake mpya na vitu vingine vingi kuhusiana na game ya Bongo Flava na vitu vingi pia.
Yeah.
Mimi ni Mausha Prasta, nipo na Allen Sniper, alafu nyuma ya kamera yupo Comic Cliff na ni chini ya hisani ya udhamini wa Mama Sabrina Fashion.
Yeah, sasa kuhusiana na Mama Sabrina Fashion, kwa wewe ambao unatutazama sasa hivi unaweza ukapita mtaa fulani pale wa Kaluta, inaizungumzia Rock City Mwanza, au sio?
Yeah.
So ukifika pale unafahamu tuko kwenye msimu fulani hivi wa mvua, unajua eh?
Yeah.
Sasa pale kuna maduveti yale ambayo baridi inakoma.
Yeah.
Unanielewa vizuri mzee wangu.
Yeah, afu pia msimu wa mvua huu kuna mbumbu sana, kwa hiyo
Lakini pia mbu wengi wa kutosha. Kwa hiyo pale kuna neti za kisasa, vitu vyote vya ndani.
yeah.
Unajua Mama Sabrina Fashion wanaidecorate nyumba yako, au sio? Kasri lako linakuwa la kisasa zaidi. Kwa hiyo pendezesha kasri lako na Mama Sabrina Fashion. Wanapatikana pale mtaa wa Kaluta. Unaweza pia ukawatimbia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda fresh.
Yes, bana, karibu sana, tupo na H Baba brother.
Yep.
Mambo ni aje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Yes, upepo wa Mwanza, Rax ni Mwanza nyumbani kwenu kabisa. Mwaka 2024 tumeuanza kibabe, ni Kiss, brand new jam kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na ni Kiss, kuanzia idea mpaka kukamilisha ngoma hii hapo.
Ni Kiss bana, ni maajabu ya H Baba. Yaani tukizungumzia maajabu ya H Baba 2024 ni muda wa mafanikio zaidi kwa kanda ya Ziwa.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo lengo ni wadogo zetu new generation iamke isimame.
Yeah.
Wasione kaka zao kuna muda tuna stuck. Wanatakiwa wajue kwamba tupo vitani.
Oh yeah.
Yaani kama kuna mtu yuko kanda ya Ziwa anaamini tunakula kiulaini, nataka nimwambie tupo vitani na vita ni kubwa.
Yeah.
Ukimwona msanii wa kanda ya Ziwa anafanya kitu, muombee dua, mpambanie, usimseme vibaya, kwa sababu sisi sote tunapambania kanda ya Ziwa yetu, tunapambania Mwanza, tunaipigania Mwanza, tunapambana na Mwanza yetu. Kwa hiyo tunapokuwa kule ujue tuko vitani na vita ni kubwa sana kuliko watu wanavyofikiria. Yaani msanii wa mkoani kupasua kule, kutoboa kule, kuwasumbua kule ni ngumu sana.
Yeah.
Lazima utumie akili na akili ya ziada pia.
Yeah.
Kwa hiyo wakiwa wanatuona wasitusonte vidole kutusema vibaya.
Okay.
Wanatakiwa tuombee dua kwa sababu tunapigania eneo ambalo tunatoka ni Rock City, na tunapigania Mwanza, tunapigania kanda ya Ziwa.
Oh yeah. Lakini pia ukisikiliza ni Kiss ni mkono wa producer Shivo. Kwa hiyo unapoizungumza kanda ya Ziwa H Baba ni kwamba umeamua sasa kutoka ulipokuwepo kule Dar es Salaam umekuja Mwanza kuwekeza nguvu zaidi Mwanza kwa lengo la kuinua game ya Mwanza, au imekaa vipi pia?
Yep. Mimi ndio msanii pekee ambaye anaishi Mwanza na kaa Dar.
Unaishi Mwanza na kaa Dar. Ukiwa na maana gani mzee?
Yaani mimi Mwanza nipo, Dar nipo.
Oh yeah.
Yeah.
Na ndio maana umeona nimetaka kuonyesha Dar es Salaam kwamba Mwanza kuna uwezo mkubwa sana ambao watu wengi hawajui kupitia Swara Production, pamoja ya tuseme video na audio. Ndio maana video amefanya producer anaitwa director anaitwa Marez,
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
anatoka Mwanza, ni director wa Mwanza, na audio amefanya Shivo, producer Shivo ambaye anatoka Mwanza pia, North Sound.
Not sound. Yeah.
Kwa hiyo nimetaka kuonyesha wadogo zetu wa Mwanza wanaopenda kukimbilia Dar kwamba Mwanza inawezekana. Si kwamba nimechukua ngoma sijui nikatuma sijui kafanywa mastering wapi, hapana. Wimbo kafanya Shivo, mastering kafanya Shivo, vocal kafanya Shivo, ana timu yake sasa hivi pale wanafanya kazi kitimu.
Yeah.
Mimi nishukuru timu yake, wana wote walioko pale. Ile timu ni timu kubwa sana, tumeweza na tumefanikisha jambo. Kwa hiyo ni Kiss imekuwa ni ngoma fulani hivi 2024 imefungua kwa maajabu makubwa, kwa sababu unajua hakuna mtu yoyote ambaye anachukia furaha.
Hauwezi kukiss ukiwa umenuna.
Okay.
Lazima uwe na furaha. Kwa lengo ni kutengeneza furaha yako kupitia wimbo wa H Baba unaitwa ni Kiss. Kwa hiyo ni production ni Mwanza, kila kitu kimefanyika Mwanza, location ni Mwanza, video vixen ni Mwanza, yani tuzungumzie H Baba mwenyewe mtoto wa Mwanza, kwa kila kitu kimefanyika Mwanza. Msio mnapiga kelele kila siku, oh, wasanii hawapamini kwao, wanatoka wanaenda da narudia da ni vitani. Tunakuwa tuko vitani kwenye mapambano.
Okay.
Oh yeah, oh yeah. Bana da tuko nini Mwanza tuko vitani kwenye mapambano.
Yeah.
Hakuna ulazima wote kukimbilia Dar es Salaam.
Yeah.
Sniper, inaonekana mzee baba H Baba amejipanga sana na Mwanza hii. Kwa sababu vijana walikuwa wakija hapa wana complain sana like yo my brother wa support, my
Yeah.
Yeah.
brother wakitoka Mwanza wakienda huko dunia ikisha wajua wanapasao nyumbani. Naona kwamba mwaka 2024 kama unavyosema ni mwaka wa kuforce.
Yeah.
Basi vijana wakae tayari kwa sababu my brother wenyewe ndo wanasema kwamba ni kuomba dua alafu kila kitu kitakaa sawa.
Yeah.
Yeah.
Of course, imekuwa ni bless sana kwa sababu brother amezungumza ni Kiss ni kwa ajili ya kanda ya Ziwa na ameitoa kwa ajili ya watu waanze na furaha.
Yeah. Yeah.
Ni kitu kizuri, lakini pia kama ulivyozungumza kwamba vijana pia wanawaangalia mabrother, au sio bana?
Oh yeah. Yeah.
So nadhani labda kungefanyika namna, au sio?
Yeah.
Labda kwa kuwa brother hapa atatusaidia. Tulizungumza siku zile na Faridi, brother Faridi, FDQ.
Yeah.
Akasema kwamba, nikamwambia kwamba kuna wasanii wanalalamika, wachanga wa Mwanza amwasapoti nyie mkija pale juu. Akasema labda kwa sababu hatuna matamasha ya nyumbani ya kuja kusaka vipaji vya nyumbani. Lakini sasa hivi umeianza kanda ya Ziwa na focus yote iko kanda ya Ziwa, si ndio?
Ziwa, yep. Yep.
Labda kwa mwanzo wa Nikisi tutarajie kutakuwa kuna matamasha yenu nyie ambao brothers mmeanza muziki kitambo, mko pale na wadogo zenu wanaofuata. Labda tutegemee kuna tamasha lako ambalo utatengeneza vipaji kuwaonesha pia Dar es Salaam na mikoa mingine kwamba Mwanza tumebarikiwa na vipaji kama hivi,
Au imekaa vipi?
au ikoje na vitu kama hivyo kwa hii 2024.
Kikubwa tuombeane dua. Unajua dua ni kitu kizuri sana, mimi wanaambia tu kila siku. Fanya yote lakini kumbuka ibada.
Okay.
Unajua mtu kusema atasema kwa sababu anasema ili aseme ili watu wamsikilize amesema, lakini huwezi kusema bila kujua kwamba mimi natakiwa niseme.
Yeah.
Yeah, sure.
Sasa mtu anakuja kusema kitu ambacho hajui kama kasema.
Yeah.
Anashindwa kuelewa kwamba kumbe sijasema, nimetamka.
Oh yeah.
Mtu anayetakiwa kusema amesaidiwa ni yule aliyesaidiwa.
Okay.
Sio mimi nikae kwenye media hapa naanza kusema nilisaidia fulani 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 fulani. Hapana, I make sense.
Oh yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Tushakaa chini, tushasaidia wadogo zetu wakafika kwenye nafasi, lakini hawarudishi majibu ya kusema kwamba tumesaidiwa na mabradha.
Sawa sawa.
Ushaelewa?
Oh yeah.
Alafu pili, wanatakiwa wadogo zetu wajue kwamba wao ndio chanzo cha wao kutokusaidiwa, kwa sababu wanashindwa kutoa neno linaitwa shukurani.
Okay.
Unajua ukisaidia zaidi ya wasanii watano au sita wakashindwa kusema asante brother, ni ngumu sana.
Oh yeah. Inakukata hiyo, inakatisha tamaa.
Ushaelewa?
Wote sita yani wanashindwa kusema asante brother.
Kwa hiyo mimi ni kati ya wasanii, miongoni mwa wasanii ambao wamesaidia wasanii wengi sana kwenye tasnia ya Bongo Flava.
Oh yeah.
Kwa hatusemei Mwanza tu, tasnia nzima ya Bongo Flava. Wasanii wengi wamepitia kwenye mkono wangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo inapokuja swala la kusaidia, mimi na moyo sana kusaidia, lakini kuna watu hawataki kusaidiwa.
Oh yeah.
Kwa mfano, mimi sikutakiwa nizungumze hapa, walitakiwa wao ndo wazungumze. Bana, asante sana kakaangu H Baba kwa hatua na kutusaidia wasanii wa Mwanza. Hiyo ingekuwa kwangu ni asante, sio pesa zao.
Yeah.
Na sisaidii upande wa mziki tu, unasaidia mpaka filamu, comedy nini.
Kila kitu.
Wao wanaona comedy anatoka Mwanza wengi wanapita kwa H Baba wanaenda, lakini wakirudi wakishapata jina hawazungumzi.
Yes.
Labda nikukatishe kidogo brother.
Sherehe.
Hivi tatizo liko wapi mpaka wasanii hawa wanashindwa kurudisha shukrani? Pengine ni asili ya watu wa kanda ya Ziwa ndo walivyo, malezi, mazingira yaliyopo, au ni nini ambacho mmekibaini pia hapo mpaka vijana mnawasaidia wa kutoka hapa hapa nyumbani lakini wanashindwa kurudisha fadhila?
Yeah.
Hiyo sio asili ya Kandaziwa, hiyo ni asili ya Watanzania.
Yeah.
Okay.
Ni sisi sote tuna hiyo style, ni wachache sana ambao wanaweza kutoa neno shukrani, akiamini kwamba Kuna mtu anaamini shukrani ni kitu kidogo sana, kumbe ni kitu kikubwa sana.
Oh yeah.
Yeah.
Ushaelewa? Mtu anaweza asikupe pesa, lakini akakupa mawazo na neno shukrani inatosha kabisa.
Yeah. Okay.
Mimi ukisema asante H Baba inatosha.
Oh yeah.
Sasa tunakuja kasoro ya Mwanza na kanda ya Ziwa. Kasoro ya Mwanza na kanda ya Ziwa inaanzia kwenye vitu vingi, lakini tuzungumzie pointi ya wadau wa mziki wa kanda ya Ziwa hawasapoti wasanii wa mziki.
Oh yeah.
Hawapo kabisa kusapoti wanamuziki wa kanda ya Ziwa.
Yeah.
Hakuna mtu anaweza kumsapoti msanii wa kanda ya Ziwa. Yaani wengi wanasapoti wanawake na kusapoti maisha ya bata na wanawake, lakini si kusapoti vipaji kutoka kanda ya Ziwa.
Yeah.
Sasa ile ni mistake. Pili, tunakuja kwenye makampuni. Kampuni nyingi za kanda ya Ziwa hazisapoti wasanii wa kanda ya Ziwa. Ushaelewa?
Yeah.
Sasa ukisema kampuni hazisapoti wasanii wa kanda ya Ziwa, unategemea H Baba atamsapoti nani? Kama wewe haunipi chochote kitu ili mimi na mimi niweze kuinua wengine.
Yeah.
Sawa, tunakuja point ya tuseme hizi kumbi za starehe sasa hivi za kanda ya Ziwa.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Batani, bata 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 batani. Hebu niambie ni lini umeona wameamua kuchukua wasanii wa kanda ya Ziwa wakafanya show yao?
Hata show fulani hivi, kutengeneza hata kiingilio cha buku 3.
Ehe.
Yeah.
Yeah.
Yani sisi hata kama isiwe kiingilio, yani wao ni lengo tu ni kwamba wanatakiwa wajue Mwanza, wenye Mwanza yao wanahitaji Mwanza yao kuwa kwenye malengo ya Mwanza Mwanza.
Hata kama watu watujue tu. Oh yeah.
Okay.
Kama unaamini wewe klabu yako ni kubwa, itoe Mwanza ipeleke sehemu nyingine, kwa sababu huna mchango na Mwanza.
Yeah.
Na hizi ni kumbi za starehe karibia zote zina hiyo tabia.
Oh yeah.
Okay.
Hiyo tabia si nzuri. Tumewakalieni kimya sana, lakini inabidi tuwaambie klabu zote, sehemu zote za bata mnaoyafanya si vyema. Wasanii wa Mwanza tushakaa vikao, tushajua mnachokifanya ni kudidimiza sanaa ya Mwanza, hamuiendelezi sanaa ya Mwanza.
Yeah. And by the way, anachokiongea H Baba ni ukweli, kwa sababu kwa miaka ya nyuma kidogo Mwanza ilikuwa haupiti mwaka bila kumzalisha msanii mpya afu akapata jina
Yeah.
Yeah, tukamjua.
Bongo hata East Africa, unajua eh?
Yeah, sure.
Lakini ukianzia tuseme labda tuanzie tu kwa 2020 mpaka 2024 unaweza ukatafuta ni msanii gani ambaye ametoka Mwanza na tunamjua Watanzania wote ukakosa yani. Na hicho anachokisema H Baba nadhani ndo tatizo lenyewe linaanzia wapi.
Yeah.
Kwa hiyo wadau ambao wanatutazama pia ndo wasawa kukaa na kujitafakari.
Yaani wenyewe wanatakiwa tu wajue kwamba tuwachokifanya ndio wanapoteza dira ya sanaa.
Yeah.
Sana.
Kwa sababu yeye anafanya hivyo anasahau kwamba kuna mdogo wake naye anafanya game.
Oh yeah.
Yeye anafanya hivyo anasahau kwamba kuna mtoto wake naye anakuwa naye atakuja kufanya mziki hapa.
Yeah.
Yeye anafanya hivyo ajui kuna ndugu yake ambaye anafanya mziki.
Oh yeah.
Nataka nikwambie kitu kimoja tu. Hizi kumbi za starehe zote unazoziona wanawakosea sana wasanii wa Mwanza. Kama wewe una mapenzi na msanii yoyote unataka aje kuperform, hata kama ni Jumamosi ana perform, mlete huyo msanii alafu mchukue na mwenyeji wake ambaye anakuwepo, ili yule mwenyeji atakachokipata kile kidogo atasaidia hawa wengine.
Yeah.
Yeah.
Kwanza ataenda studio atafanya ngoma nzuri.
Yeah.
Pili ataenda kufanya video nzuri, kwa sababu kuna kitu anakipata.
Oh yeah.
Sasa unategemea kwamba nyumbani penyewe haupewi kazi yoyote ya kufanya, alafu hao watu wanasapoti miziki ya watu wengine na hao wasanii ndio wanaoleta kwenye show. Kuna kumbi zimefunguliwa hapa nyingi sana, lakini mpaka leo hakuna msanii wa Mwanza kagusa pale kuperform.
Yeah. Yeah, man.
Alafu wanakuambia ukumbi wetu unafanya vizuri upo Mwanza. Tuwape tu taarifa. Ukiona biashara ya Mwanza imekushinda, tafuta biashara nyingine ama hamisha hiyo sehemu, kwa sababu sasa tushawajua na kitakachokuja kuwakuta hamtoamini.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yaani kitakachokuja, unajua kuna mtu anahisi kwamba huwa tunazungumza kama kuzungumza tu.
Yeah.
Biashara kuharibiwa ni dakika moja tu.
Sawa sawa.
Yaani usipoheshimu watu, watu wanaweza mdomo unaharibu biashara.
Oh yeah. Anasema biashara ni kauli.
Ndio maana na ndio maana hapa sijawa mention leo, lakini kuna siku nitawaongelea na nitawaambia wana Mwanza kasoro ya wasanii wa Mwanza wanateseka maisha yao kwa sababu ya nini.
Kauli ikiwa mbaya. Sawa sawa.
Tutawa mention na wao pia ili wajue kwamba sasa liwalo na liwe, sababu mimi kama unisaidii nikikusema sio mbaya. Na ndio maana watu wanakuambia H Baba sasa hivi sijui kawa chawa. Nikawauliza swali, ulishamsikia H Baba anakuambia mimi ni chawa? Mimi kupigania maisha yangu si chawa.
Yeah.
Kuna mtu anaenda kusifia mwanaume mwenzie, mimi sisifii mwanaume mwenzangu.
Pale.
Sawa sawa.
Mimi napambana na maisha yangu kwa wale watu wanaotaka kuharibu maisha yangu.
Oh yeah.
Kwa niko vitani kwenye vita ambao naijua kabisa hawa wanataka wanipoteze.
Na yeah.
Ushaelewa?
Wakitaka kuprove hilo, mimi niliwaambia mimi sipo kwenye kundi la Mwijaku na Baba Levo.
Oh yeah.
Okay.
Wakashindwa kunielewa.
Mm.
Wakaniweka kwenye hilo kundi, kama unakumbuka hapo katikati. Nikamwambia sasa mimi sipo kwenye hilo kundi.
Yeah, nakumbuka vizuri.
Kwanza hawa watu wawili hawataki mtu yoyote apite katikati yao.
Mm.
Wametengeneza ajira ni ya watu wawili.
No.
Mimi sipo kwenye kundi lao wala hata kupambana nao, kwa sababu mimi na maisha yangu binafsi.
Oh yeah.
Mimi napambana miaka yote. Mimi tokea naanza Mpenzi Bubu sikuwahi kupewa nafasi. Ndio msanii pekee ambaye hakuwahi kupewa nafasi kwenye mziki maisha yake yote.
Oh yeah.
Ndio niwaambie leo sasa.
Unasimama mwenyewe.
Yaani vita yangu mimi ni kujipigania mimi mwenyewe mpaka huwa nafanikisha jambo langu kwa misingi na hatua ambayo huwa naifanya. Ushaelewa?
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mtu hajui, yeye alisikia Mpenzi Bubu, hakujua kwamba H Baba hiyo bubu yenyewe kwanza ilipigwa marufuku.
Yeah.
Yeye hajui. Bubu imepenya mtaani. Ushaelewa?
Oh yeah.
Mm.
Watu wamekuja kusikia tu bubu hii hapo. Kwa hiyo ukija wimbo poteza poteza ni hivyo hivyo. Maisha yangu yote ni hivyo hivyo.
Ukija kula lazima.
Yaani hayo ni maisha yangu ya kila siku.
Oh yeah.
Ndio maana hata unaona ile vita mtu anashindwa kujumlisha na kuelewa kwamba H Baba baada ya attitude kudhurumika
Oh yeah.
Mm.
hakutaka kuzungumza kitu chochote, alirudi nyumbani kwao Mwanza.
Oh yeah.
Okay.
Lakini wakati niko Mwanza wanasahau kwamba Mwijaku alipewa media amzungumzie H Baba kuhusu kwamba alipokuwa kule ile geng geng hakuwa na lolote si chochote, hana issue, alikuwa anamtegemea mwamba, yani yeye hakuwa na, yani mtu anakuvua nguo, yani kwamba uonekane kwamba ulikuwa si lolote si chochote pale.
Na ulikuwa tegemezi.
Sawa sawa.
Yani kwa hiyo mimi ile iliniumiza kwa sababu ya kitu kimoja.
Yeah.
Mm.
Yule ametumwa alikuwa ajui kwamba mimi wale wamenifilisi mimi.
Yeah.
Na hawajanifilisi pesa zao, wamefilisi pesa zangu mimi.
Yeah.
Sawa sawa.
Sababu mimi nilikuwa na mtaji wa zaidi ya gari 10.
Mm.
Sherewa, nafanya biashara zangu za magari.
Okay.
Sherewa, mtaji wote uliisha kwa sababu ya kumpigania mwana.
I see.
Na kipindi anatoka kule hakuwa na chochote si lolote, kila mtu anajua.
Yeah.
Kwa mimi nilikuwa nawekeza nikiamini ipo siku mwamba ataheshimu uwekezaji wangu kwake.
Mm.
Kwa zile shida ndogo ndogo ndio leo niwaambie watu sasa ambao tunachukuliana poa. Shida zake ndogo ndogo nilikuwa nazimaliza mimi.
Oh yeah.
Lakini issue ilikuja kugeuka sehemu ambayo ni ndogo sana. Yaani yeye alipoona kwamba huyu nishamfanyia dhuluma, asije akaongea, ni mtume huyu akamtukana ili watu wajue huyu mwamba si lolote si chochote huku. Kwa hiyo lengo pale wakikusema vile wewe ukikaa kimya wakupoteze. Upotee kabisa kwenye ramani.
Sawa sawa.
Mimi anayeniokoaga huwa ni mdomo. Kwa nikasimamisha mdomo wangu nikapambana nao.
Mm.
Kupambana nao ndo ile ukaja kuona sasa H Baba akawa kwenye ile vita ya maneno.
Oh yeah.
Ile vuta nikuvute.
Kama vuta nikuvute.
Lakini hiyo ni kitu ambacho mimi sio mtu wa vuta nikuvute, mimi napiganiaga maisha yangu, lakini
Yeah.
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 wengi hawakuelewa. Mimi attitude sijapata chochote, nimefanyiwa dhuluma na hakuna kitu chochote ambacho nimeambulia. Na fedha zilikuja ni nyingi. Tuzungumzia bei za milioni 2, milioni 3.
Yeah.
Mm.
Tunazungumzia bei za zaidi ya milioni 400.
I see.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukiona mtu anazungumza kitu, usilete habari za kitoto, upuuzi wako, ujinga wako, sababu zako kwa kumkashfu mtu, kuona kama mtu kila mtu analalamika, une jitu zima analalamika. No, hayo ni maisha yangu, sio maisha yako.
Oh yeah. Sasa H Baba, impact ya attitude ni zaidi ya milioni 400. Ukadhurumiwa zote.
Sikudhulumiwa zote, sababu si za kwangu zote.
Yeah. Okay.
Okay.
Lakini mimi nilihitaji hata
Kwenye
Mm.
kwenye 100%, hata unipe 5%.
Oh yeah.
Okay.
Kwa hiyo yani hukupata asilimia yoyote.
Kwa sababu sio asilimia yoyote, chochote.
Yeah. Yani hukupata chochote. Sasa swali langu la msingi au point yangu ya msingi iko hapo. Ili kurudisha nyuma kwa kiasi gani kwenye hii game ambayo unaifanya, afu ilikukata vipi pia?
Sasa wewe una mtaji wa milioni 120, unaenda kukatika, unabakia zero, unaamini mwamba akivuta hapa mimi nitapata chochote.
Yeah.
Na mwamba yeye akanambia bana, sikiliza H.
Mm.
Nimeona ulivyopambana mpaka mtaji wako umeisha.
Yeah.
Natengeneza wimbo, lakini wimbo ni wa kwako. Na hii itakuwa ni zawadi kwako, na kitakachopatikana uchukue wewe.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ndio tukatengeneza wimbo wa Attitude.
Hivi kwanza wimbo Attitude au karibu H Baba na Harmonize alitoa kiuno. Alimtaja H Baba mle. Uno la H Baba.
Yeah, yeah.
Ukaribu ulianzia pale au ukaribu ulikuwepo?
Mimi nishamsaidia before, ndio maana nimekwambia hivi, mimi ndio mtu wa kwanza ukizungumza wasanii waliweza kusaidia wasanii wengi Tanzania.
Yeah. Yeah.
Watu wasimuone Pale Nyadundo alipo, wakafikiri H Baba anajipendekeza.
Yeah. Yeah.
Mimi ndio mtu wa kwanza kumpa nauli aende kukutana na Diamond Platnumz Simba.
Oh yeah.
Okay.
Shaelewa?
Yeah.
Mimi ndio nimemuhimiza mbele ya producer anaitwa Akili the Brain kwenye studio yake.
Yeah.
Mimi nimemkuta pale kaomba kupiga picha na mimi, nimemkuta pale kanisifia vitu kibao.
Oh yeah.
Lakini baadaye anatakiwa kwenda kwenye show ambayo Diamond ana perform.
Yeah.
Ilikuwa ni Mbagala.
Ilikuwa Mbagala ZKM pale kwenye ule ukumbi unaitwa Da
Oh yeah, Mbagala za game. Dar Live, sio?
Kwa Dar Live.
Live, yeah, of
Yeah.
Ushaelewa?
course.
Yeah.
Anatakiwa pande saa 1.
Yeah.
Oh yeah.
Mpaka pale tunaongea naye ni saa 12:30.
Oh yeah.
Kwa hiyo akasema na mimi sitaki kwenda kule kwa sababu time yenyewe ishaenda na mimi siwezi nikaenda.
Oh yeah.
Nikamwambia huwezi jua siku yako ya bahati ni lini. Nikazama mfukoni nikampa 50,000, nikamwambia shuka chini hapo chukua taxi, mwambie akimbie. Ukiona vipi ukifika njiani mlipe hela yake ambayo yeye atataka, panda boda, tembea.
Oh yeah.
Waisho huwezi jua leo inawezekana siku yako ya bahati. Hiyo kauli ndio ilikuwa siku yake ya bahati kweli. Kafika kule, kapanda, kashuka, kanipigia simu, brother, una roho nzuri sana, sijai kuona.
Yeah.
Sherewa, ulichokifanya nimeperform hapa, nimeonekana mtu mwema mzuri na nini. Diamond kaniambia nionane naye kesho.
Mm.
Nikamwambia safi, kesho wewe wahi. Yaani kama akakwambia muonane saa 5, wewe fika saa 3.
Yeah.
Ushaelewa, nidhamu iendelee.
So
Akasema poa brother.
yeah.
Nikamwambia poa poa. Hiyo ndio simu yangu ya mwisho mimi kuongea naye yeye. Baada ya hapo sikuwahi kumuona tena.
Okay.
Na hakuwahi kutamka kwamba H Baba aliwahi kunisaidia. Angalia maisha yalivyo sasa. Kaenda kwenye maisha mazuri, alianza na maisha mabovu, akaja na maisha mazuri, akafanikiwa WCB. Hiyo ni taasisi kubwa.
Yeah.
Oh yeah.
Ikamblandi, ikamweka sehemu salama, ikamweka sehemu nzuri, kila mtu akamjua. Basi ikaja issue ya kwamba anataka kutoka.
Hiyo ilikuwa ni 2019.
Sasa mimi hapo sijui wao kule kuna nini kinachoendelea, mimi sijui, mimi nafanya biashara zangu.
Yeah, kitu kama hicho.
Oh yeah.
Yeah.
Ndio akanipigia simu, bana bro, mimi na ngoma nimefanya lakini nimeweka jina lako kwenye uno.
Mm.
Nikamwambia ikoje? Akanambia hivi na hivi. Nikamwambia basi fresh, hata usijali wewe fresh.
Yeah, yeah.
Aka recording ngoma yake kwa studio. Baadaye akanipigia, sikumbuka hapo katikati hajawahi kunitafuta.
Yeah.
Anatoka ndiye ananitafuta.
Oh yeah.
Akaniambia bro, sasa nataka kushoot video, niko naomba support yako.
Yeah.
Wewe ni kakaangu na nini, umeninspire, ulimsaidia Pasha kutoka Mtwara. Sisi Mtwara tunakuheshimu sana kwa sababu ya kusupport wasanii wa Mtwara.
Oh yeah.
Kwa naomba na mimi naoni support mimi mdogo wako. Nikamwambia haina shida. Nikaenda Dar, tukashoot video, nikarudi Mwanza.
Mm.
Kurudi Mwanza akanipigia simu, bana bro, vita yangu ni kubwa sana, afu mimi sina mtetezi, sina brother ambaye anaweza kunisimamia, yani ile akasimama hata ile aseme tu bana Harmonize anaonewa, yani mimi naonewa brother. Nikamwambia hiyo hata usijali, kwa sababu mimi sipendi mtu anayeonewa.
Onewa, yeah.
Ndio nikafunga safari kwenda kupambana vita yake sasa. Ndio ukaona unaona sasa vita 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 kweli kweli, sababu lengo wale wakiwa wanakushambulia ni wewe ushuke.
Oh yeah.
Okay.
Kwa ukizubaa pale unaenda na maji.
Unapotea, yeah.
Watakutukana kila kitu. Usione watu wakujaga siku kwenye page za Insta sio wanakutukana. Hiyo ni timu ipo, ndio kazi yao.
Mm. Na wana mshahara labda.
Yaani wale wanatumiwa bando kila siku, bando la 2000.
Yeah.
Ushaelewa? Yule anakuja tu huku kukatisha tamaa.
Yeah.
Mziki mbaya huo, una lolote hujui kuimba, kavue samaki.
Oh yeah. Yeah.
Wewe uchukie. Lakini kwa sababu sisi tunawajua, tuna time nao.
Okay. Mm.
Kwanza mimi sisomagi comment tu, niwaambie leo mashabiki ambao tu mnahangaika na kutuma comment, mimi
Sawa sawa.
Yeah.
sisomagi comment.
Okay.
Sina muda wa kusoma comment kwa sababu najua yani najua kabisa wachache wanapenda mafanikio yangu, lakini wengi hawataki mafanikio ya H Baba.
Uko busy na hustling.
Kwa hiyo mimi na post, naendelea na maisha mengine, napambana na maisha yangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo baada ya pale Mwamba ndio akawa amejitokeza sasa, nikaenda kumsupport na nini.
Mm.
Muda mwingine sasa tunakaa gang gang, hamna hata 100.
Mm.
Na mimi nifanya biashara.
Yeah.
Kwa Mwamba na bana H da mwanangu, yani hapa nikipata nani milioni 5 hapa, nifanyie mambo yangu nini na nini na nini. Na baba na mimi kuna hii zuia, anazuia fresh. Tunaishi kifamilia, yani kifamilia.
Mm.
Family.
Na mimi nikiwa na shida ambayo Mwamba bana leo da, leo mambo sio mazuri.
Yeah.
Anambia mimi niko vizuri, shika hii hapa.
Yeah.
Fresh, yani tukaishi kifamilia.
Yeah.
Sasa mimi da naishi kwa nani?
Yeah.
Tunaanza namba 1.
Okay.
Da mimi nakaa hoteli. Pigia hoteli 50,000 kwa siku, miaka miwili ni shilingi ngapi?
Yeah, ukipata majibu hapo unakuja
Hela ndefu sana.
Ushaelewa?
nayo.
Hela ndefu sana.
Yeah.
Na kwa nini nilikuwa nakaa hoteli? Kwa sababu mimi da nishahama.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa naishi Mwanza.
Oh yeah.
Pili, nilikuwa na maadui wengi, siwezi kuishi kwenye nyumba. Hata unipe apartment kali useme kaa hapa sky.
Yeah. Kwamba watu wakijua tu pale ni kwa H.
Ni issue. Kwa hiyo mimi nilikuwa najigadi na kugadi maisha yangu mimi. Kwa hiyo nilala nalala pa kesho nadumkia nalala kwingine, hivyo vita yangu ni kubwa naijua mimi mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo tukawa tumefaulu mtihani. Ndio mama akakwambia paka mimi nikafeli na nini, hela zote zikaisha.
Yeah.
Akasema na kuinua tutengeneze ngoma zuku, nikamwambia sitaki zuku.
Yeah.
Ama piano sitaki.
Yeah.
Nini sitaki? Kama mimi nataka nifanye Afropop. Ndio tukafanya wimbo unaitwa Attitude.
Oh yeah.
Wimbo ulikuwa ni wa kwangu.
Yeah.
Sherehe.
Idea na kila kitu cha kwako.
Wimbo idea ni yeye.
Yeah.
Okay.
Lengo ni kunisupport mimi nirudi
Kukusupport.
Oh,
nipate pesa.
Yeah.
sawa sawa.
Kwa baada ya wimbo mimi tena uzuri sasa. Wimbo wa Attitude mimi nimerekodia Mwanza.
Oh.
Nimerekodia Mwanza hapa hapa. Ndio nimefanya vocal zangu kila kitu. Baada ya hapo Awilo tukamhusisha na nini fresh, ngoma ilikuwa ishaisha ni mimi na yeye.
Yeah.
Lakini baada ya hapo siku tunashoot video, yeye aamini kama ngoma ile itafanya vizuri, yani apendi Afropop.
Yeah.
Kwa kifupi, unajua wengi huwa hawapendi ni madude.
Yeah.
Wanasema vibaya. Kwa hiyo mimi nikamwambia bana, mimi nataka humu humu.
Yeah.
Yeah.
Basi baada ya hapo Goma tuko location, tukachukua clip kidogo kama teaser, tukarusha.
Yeah.
Sisi wakati ndio tunaanza kushuti video Attitude.
Video.
Tulishuti teaser ambayo tunafanya mazoezi ili tuende tukashuti, ndio tukakiposti pop.
Yeah.
Sikaenda kuvunja rekodi.
Yeah.
Ilitembea sana.
Kakimbiza sana trendings na vitu vingine.
Sasa kilivyokimbiza ndio kikambadilisha yeye sasa imani.
Yeah.
Okay?
Video ilivyoisha akasema hichi tufanye hivi. Awilo tulishamlipa, achana naye.
Yeah.
Tunabaki mimi na wewe.
Yeah.
Kwa hii hapa kitakachopatikana tutagawana mimi na wewe.
Yeah.
Okay.
Angalia hiyo.
Yeah.
Utamwambia naomba mkataba.
Alafu kazi mmeshaifanya.
Sisi tunaishi kifamilia.
Yeah, brothers.
Yeah.
Ya, tukafanya kazi.
Yeah.
Okay.
Goma likatoka, Mungu akabless,
Likaitika.
Kabasti sana.
likabust.
Yeah.
Limebasti goma, akapewa tena mchongo. Angalia sasa, mimi sijui.
Yeah.
Bana sasa tufanye wimbo wa nani, wa chama na nini.
Yeah.
Ehe, sasa tukapiga wimbo. Hiyo hiyo Attitude tukaibadilisha. Tukapiga lile goma. Kumbe lile goma kuna fungu lilikuja special kwa sababu ya lile goma.
Yeah, ile goma.
Yeah.
Kavuta fungu lote, hakunipa hata shilingi 100.
Aise.
Yeah.
Lile goma na likatoka. Angalia sasa hapo. Jumlisha fedha za huku, jumlisha huku, jumlisha makusanyo na nini na kila kitu na nini. Mimi vyo vyote sikutaka. Nishajua bana mwamba ashabadilika roho na kila kitu.
Yeah.
Acha tusubiri show.
Yeah.
Ndio ikaja issue ya show kwenda US na promoter alikuja da, mimi ndo nilikuwa naye.
Yeah.
Mimi ndo nikamwambia bana mpe show nyingi Harmonize. Ziwe nyingi. Basi akasema fresh fresh, akampa mwamba show. Na Harmonize kule alikuwa anatakiwa kwa muda mrefu.
Yeah.
Sasa kwenye jina la H Baba ndio ikaja kuwa kigezo. Mwamba kaisha pay kila kitu, amemaliza, yeye kasepa sasa. Anamsubiri H Baba aende, Harmonize aende na Awilo Longomba.
Yeah.
Mwamba kaibadilisha ile, yani kwamba aende yeye. Alafu sasa nikaja story kwamba yani H Baba aweza kafika kule akatoroka yani.
Ah, yani kwamba yani ni muuni kiasi hicho.
Ushaelewa hiyo? Yani mimi ni mgeni wa US, yani mimi nikifika pale mimi nitatoroka, nitachimba, alafu
Yeah.
Yeah.
nitamletea matatizo yeye kwa sababu mimi sio msanii, mimi siko under geng geng.
Genge, okay.
Yeah.
Sawa, sawa, sawa.
Kwa huyu hayuko under sisi, asije akatoroka. Jamaa kaisha pay kila kitu.
Yeah.
Ya H Baba hii hapo, ya kwake hii hapo, afu yeye kasepa.
Yeah.
Yeye ndo analeta sasa huo mchongo sababu ya zile tamaa za zile hela.
Sawa, sawa.
Oh yeah.
Mwamba akamwambia mbona sio issue, afu huyo mbona mwana mimi nimeishi naye hapo vizuri. Hamna, unajua hapa itakuja kuleta tatizo kubwa sana, afu mimi sipendi. Basi poa, haina neno. Ndio akamchukua Chinga akamweka kwenye ile ruti. Lengo ni ile era H Baba asiishike.
Oh yeah.
Wakaenda. Ndio zile show za kubuma buma, sijui imekuwaje, mara watu 6 mara watu wangapi hivyo fresh.
Ili trend sana pia. Yeah.
Lakini mimi bado na mgadi pia.
Yeah.
Karudi anaona aibu. Akaniambia brother, unajua nini sasa hivi hapa hela mchongo tunaenda Kenya, jiandae. Attitude siisha basti.
Yeah.
Nawezi kwenda yeye.
Wanamtaka H Baba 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 baba.
H Baba baba. Sasa yeye atake H Baba aonekane.
Oh yeah.
Kenya tena imefika mara tena kaleta tena kisingizio kingine. Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu kwenye maisha yangu sababu nilikuwa siingizi pesa hata shilingi 100. Na leo ndo niwaambie attitude mpaka Inaenda kushuka chini, mimi sijawahi kuingiza hata shilingi 100 kuhusu ule wimbo.
Oh, yeah.
Kwa sababu ya hayo mapito ambayo sasa nimekusimulia. Kwa baada ya pale ndio Mwamba sasa akaona H atakuja kuzungumza haya yote. Ni mtume Mwaija sasa. Ambaye ndio mshikaji wake sasa. Ita media. Nawaambia ili watoto wa Mwanza jifunze vitu, sababu sio wanakaa wa discuss vitu ambavyo hawavijui. Mwamba anapoita media ni kwamba akuseme watu wajue wewe ndio chanzo, ndio kila kitu. Afu akajificha pembeni. Yaani mimi namtuma mtu akupige wewe afu mimi nakaa pembeni. Sasa mimi nikaa simpigi yule, nampiga aliyemtuma. Kwa sababu namjua huyu alichoongea kimetoka kwa Mwamba. Sasa ndio ikawa ile beef sasa mimi na timu yake wananishambulia H Baba. Mtu mmoja tu, hebu piga mahesabu. Mimi napiganaga na watu kibao.